Taifa la Kenya linavua samaki tani 25,000 katika bara Hindi ikilinganishwa na uwezo wake kuzalisha tani 300,000 kila mwaka. Hali hii imelaumiwa changamoto zinazowakumba washikadau katika sekta ya uvuvi na uchumi wa majini, hasa watu ambao wanategemea uvuvi kama kitega uchumi kupata mtaji wa kununua nyenzo muhimu zinazohitajika kwa uvuvi. Ndiposa serikali imeanzisha mchakato wa kuwasajili wavuvi katika mashirika ya kifedha na SACCO ili kuwapiga jeki wavuvi hao ili waweze kupata mikopo ya kibiashara. Akizungumza katika kaunti ya Mombasa kwenye mkutano wa siku mbili ya majadiliano na kamati ya uchumi wa majini kwenye baraza la magavana, waziri wa uvuvi Salim Mvurya amesema kwamba wavuvi ambao wako katika makundi ya ustawi watapata mafunzo ya kibiashara na uongezaji thamani pamoja na usaidizi kupata vifaa na nyenzo muhimu zitakazowasaidia katika shughuli nzima ya uvuvi kama vile majokofu. Waziri Mvurya aliongeza kwamba uchumi wa samawati unasaidia katika kubuni nafasi za ajira na utoshelevu wa chakula.
We want also to work with the private sector so that we can empower them in terms of having cold storage facilities, so that when they land their fish in a landing site, then they can be able to access ice and do basic value addition. And that is why it is very critical for us to agree together with our development partners. Already this program, we want to roll it out. In fact, very soon we should be coming back to launch cold storage containers for some of the BMUs. And we are also working with other partners so that we equip their boats that already here, 3 of them, and we'll bring a fourth one so that we equip them also to access the deeper part of the Indian Ocean.
Mwenyekiti katika kamati ya uchumi wa majini kwenye baraza la magavana ambaye pia ni gavana wa Lamu Issa Timamy amesema kuwa sekta ya uvuvi ni muhimu sana maana imewapa ajira watu milioni 2 kama vile wavuvi, wachuuzi, wauzaji wa vifaa vya kutega samaki. Pia alishikilia kuwa sekta hiyo inaongeza usalama wa chakula kando na kubuni nafasi za ajira.
Hizi projects zinatekelezwa kwa serikali za kaunti na ni lazima washikadau, magavana na serikali za kaunti zihusishwe kwenye miradi hii ya blue economy. Kwa hivyo hii mambo kuwa kila mara ni mikutano, ni watu kufundishwa, tumesema hiyo imetosha. Tunataka zile pesa zinatolewa ziingie kwa makaunti, zifanye miradi ambayo hata nyinyi watu wa habari mkija, tunaweza kuonyesha hii pesa imetumika na mradi ni huu.
Kwa upande wake, gavana wa Busia Paul Otuoma alisisitiza haja ya serikali ya kitaifa kulainisha mipango yake ya uchumi wa majini na serikali za kaunti hasa kwa masuala ya uvuvi. Alisema kuna haja ya kujumuisha rasilimali katika kuimarisha uchumi wa taifa. Otuoma alishikilia kwamba sehemu za kupakia na kuhifadhi samaki zinastahili kuboreshwa ili kuwasaidia wavuvi hao.
If the policies are not really aligned to solve the problems for which the resources are being put in, then you will find that resources will be put in that sector for many years and there will be no transformation. If you look at our fisher folk, majority are still living at those biblical times. People are just still casting their nets and expecting to catch something. And in the process, poverty has spread to a point whereby even some of the programs that were started by government to help these communities, they have not been able. Look at it today. We are now getting even farmed fish from China. And yet we had said we had such big potential for aquaculture. And if we gave our people inputs and tools required in terms of seedlings, in terms of feeds, in terms of extension services, we'll be able to produce food so that these people can sell to improve their economic well-being, because you know we are in a protein deficient area. Kenya is still a very protein deficit country.
Pia ametoa wito wa marekebisho ya sheria ambazo zinawalenga wavuvi wa humu nchini, akisema mashua ya mataifa ya nje yanavua samaki kupita kiwango kinachokubalika. Samson Jura, Runinga Ebru.